Sema GSM home.
Chumvi. GSM home basi.
Usa utaniua rafiki yangu.
Mende.
Home alone.
Ndimu.
Rabe home alone. Home alone hiyo.
Home alone. Twendeni.
Home alone hiyo baba.
Tumwage maji wazee.
Mwaga.
Sasa soma gazeti la leo la Mwananchi, limeandika mchawi kata kata ya umeme asakwa.
Wanasemaje?
Sana sana bwana, sana.
Mchawi mchawi gani huyo? Anafungiwa anafungua au mchawi kama mchawi?
Mr. Nice umeisahau ndugu yangu Ande.
Sana.
Kikulacho kumbe kinguoni.
Ni mwako.
Endelea.
Sasa serikali sasa imeajiri mshauri wa kufanya tathmini ya gridi ya taifa ya umeme, na lengo la kumwajiri huyu mtu ni kushughulikia changamoto za kimfumo ambazo zimekuwa zikitokea na kusababisha mgao wa umeme. Hii kata kata.
Mende, Mende, Mende.
Shoti ya umeme.
Ah, okay.
Shoti ya umeme. Gridi ya taifa imeingiliwa.
Inahitaji mkaguzi.
Sasa Tanzania imekuwa ikikumbwa mara kwa mara na mgao wa umeme unaosababisha usumbufu wa huduma za treni ya umeme ya abiria ya reli ya kisasa kutokana na changamoto zilizopo katika gridi ya taifa. Umeona bwana? Sasa nilikuwa namuona kamishna msaidizi wa maendeleo ya umeme kutoka Wizara ya Nishati Sidney Rwabangira, yeye anasema timu ya wataalam kwa sasa inachunguza changamoto zilizopo katika gridi ya taifa, gridi ya umeme, ili kuja na suluhisho. Kwa kawaida gridi ina mfumo wa kinga ambazo huzuia athari za kusambaa kwa kiasi kikubwa pale changamoto zinapojitokeza.
Nafukutwa.
Haya, nakupa nafasi kuhusu utaratibu.
Utaratibu, mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Utaratibu.
Gerald Hando.
Mwenyekiti, nilikuwa na wiwa vigumu kuruhusu msomaji Bwana Maulid Kitenge kuendelea na habari hii
Ndio.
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 kwa sababu nilikuwa napata tabu kidogo. Nikaona bora nitamke hili kabla hajamaliza.
Ndio.
Hili tatizo inakuwaje leo hii tatizo hili tena tunatafuta mtaalamu kuja kutusaidia kulitafuta.
Wakusimamia.
Yaani tatizo hili limezaliwa hapa nyumbani kwetu katika mifumo yetu wenyewe tunaishughulikia na kuisimamia kila uchwao.
Kwetu.
Leo tukamtafuta mtaalamu toka nje ya nchi aje tuambie shida ni nini.
Shida nini?
Miaka 60 sasa na ngapi tumesherehekea juzi ya uhuru, kuja kumwajiri mtu apitie gridi yetu atuambie tatizo letu ni nini.
Ndio. Gridi yetu. Ajue tatizo nini?
Hii ndugu yetu, kwa heshima na taadhima, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto. Mimi Doto namheshimu na nampenda sana Doto sababu yuko at personal level, lakini kwenye hili labda tushauri upo, kwa sababu achilia mbali gharama, hiyo sio issue.
Akatai.
Yaani achilia mbali hela hiyo analipa nani? Kama hela wanayo walipe. Tatizo hili,
Na umeme.
yaani mifumo hii ambayo kila uchao tunaiongeza sisi wenyewe. Ni kama vile wewe nyumba yako ukiamka sema hapa kesho nitafanya extension hivi, nitajenga pale one, pale kiwanja changu nitaondoa ile bustani,
Nataka nijenge nani tanki hapa.
napitisha hivi. Zembwela anafanya kila siku. Akiamka anacheki nyumba yake sasa, kule naweza nikapiga zege pale, jioni kuna joto siku hizi, nikaongeza nikakaa juu siku hizi. Alafu kesho sasa mwambie naye, hii nyumba yangu hii kama ramani sielewi, mnatafuta mtaalamu anielekeze upya. Hii ramani yangu nilipotea potea vipi? Leo hii maji hayatoki. Nimekosea wapi bomba mabomba haya au mfumo wa umeme? Leo hii taa haziwaki. Hivi kweli tutafute mtaalamu aje kutusaidia kutuambia what's wrong with our national grid?
Kweli.
Kweli
Kweli.
Kweli? Does that make sense to you?
Kweli.
Yaani tunazidi kujikabidhisha sekta yetu ya nishati kwa watu.
2025 mikononi mwa watu. Sekta nyeti kabisa.
Mimi ningempa ushauri mmoja naibu waziri mkuu na waziri wetu wa nishati. Ili eneo lingekuwa huria, ili turuhusu watu wengine waje kufanya shughuli hii.
Basi tukubali tumeshindwa.
Tukubali tumeshindwa.
Hivyo watatuumiza, tutaumizana.
Mheshimiwa naibu waziri mkuu, tunakuheshimu mno, we ni kaka yetu.
Tukubali. Tukubali. Tupitie sera upya.
Tupitie sera mpya, turuhusu biashara huria ya umeme kama ilivyo nchi zilizoendelea.
Watu mwagike. Wamwagike mazima.
Watu wamwagike, mtu achague sasa, aseme bwana, mimi kampuni yangu ya mzee Matonge ndio inanihudumia umeme.
Nifikishe pale pale.
Umenielewa bwana? Nikiona Matonge ananilewesha nahamia kwa ndimu.
Tuchukue riski tu.
Tuchukue riski tu kusema kweli.
Kwa nini mnataka umeme?
Lakini hii
Hii imeshagoma, hii imeshakataa.
Nyinyi mnataka umeme hamtaki?
Hilo linalotufanya sisi tuogope kuiruhusu biashara hii kwa huria
Unajua
Uria ifike pahala.
ifike paa tulikubali. Sababu tumekuwa tunaishi kwa hisia miaka mingi.
Kusema kweli tumekwama.
Tumekwama.
Mimi nauliza mnataka umeme hamtaki?
Hilo sio swali.
tutakujibu kwa namna ambavyo sisi tunaona inafaa.
Kama mnataka umeme, kwa nini asije mtu
Mimi
Tumekwama.
akaangalia kuna shida gani?
Kaka yetu Doto Biteko.
bwana mdogo, sisi hatuwezi tukakataa ushauri wako, tunausikiliza.
Kaka yetu Doto Biteko. Tumekwama.
Mimi
Tumekwama kama tulivyokwama kwenye eneo la maji. Juzi umeona katumwa aende Aweso kwa
naomba
Kazi haiwezi kufanyika vile.
Msisi. Kwa sababu kazi haiwezi kufanyika mpaka rais wa nchi aone, akwambie waziri wa maji kashughulikie kwa Msisi ndio uingie na magari misoro.
Hamna kitu kama
Chumvi,
Kazi
kile.
mimi nafikiri tungesubiri huo mtaalamu.
haifanyiki hivyo. Tumekwama kwenye maji, tumekwama kwenye umeme, tumekwama.
Na umeme tunakwama tena. Kwama, tusimumunye.
Chumvi, ndimu, mende,
Lazima tuseme.
hebu ngoja kidogo Bwana Musa,
nafikiri tungesubiri mtaalamu.
Mbona tumalize basi Musa, tulia.
ngoja tumalize
Mbona una utuo kijono?
Lazima tuseme ukweli. Unajua tukianza kuuma maneno ndio
usitukate.
Tutafeli.
hii imetuletea tumefika mpaka hapa.
Mimi binafsi wakati mwingine unajua kutokana na umri wetu, miaka ambayo sisi tuko wadogo, tulikuwa tunaambiwa kwamba mama anaenda kutuchukulia mtoto baharini. Na miaka
Wakati ule
Ni kweli.
yetu, na tulikuwa tunasubiri sana.
miaka yetu ndio.
Kwa hamu kabisa.
Na wakati mwingine tukiona mtoto nyumba jirani, huwa tunarudi nyumbani kuja kumwomba mama aende baharini.
Akachukulie mtoto.
Akachukua mtoto. Na sisi tunataka mtoto.
Sisi tunataka mtoto. Sababu ilikuwa moja tu. Kipindi sisi tunakuwa Muhimbili ilikuwa haijaanza kufanya kazi.
Ndio.
Wazazi wengi walikuwa wanazalia Ocean Road.
Kwa ukubwa huo.
Ndio.
Kwa hiyo akilini mwetu tulikuwa tunaamini kwamba wakienda kule baharini
Kenda kule karibu na bahari
Baharini.
ndipo watoto wanapopatikana.
wanapatikana.
Sahihi kabisa.
Ni muombe kaka.
Naomba usiondoe, endelea kurekodi.
Yaani wakati tunasikiza haya umeme umekatika.
Endelea kurekodi. Umeme umekatika.
Na tupo kitani.
Yaani wakati tuko kizani.
Endelea sasa. Sasa hapo Diamond faida inaanza kuliwa sasa.
Sasa
Sasa hapo inabidi sisi tuwashe generator.
Tuendelee. Sasa hiyo generator.
Unaona
Sasa hapo ile sehemu ya faida ya Diamond sasa.
tunawasha generator.
Tuendelee sasa.
Sasa hiyo unazungumza hapa.
Bwana kamera endelea hivi kizani.
Ndio hivyo hivyo.
Hicho kipande cha kirege unaweza kusema mtoto
Hivyo hivyo. Yaani usibadilishe, hivyo hivyo kameramani.
Wow. Sibadilishe hivyo hivyo.
yaani hapo kirege unaweza kusema mtoto yuko kwenye switch cha.
Hii cheza waka tena nayo.
Kurasa za magazeti.